Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wilaya tatu za mkoani Tanga zimeanza kutoa elimu kwa wananchi juu ya matumizi sahihi ya bandari ambazo ni rasmi ili kuepuka hasara wanazoweza kuzipata wanapotumia bandari bubu. Akizungumza mbele ya naibu waziri wa utalii Japhet Hasunga wakati wa ufungaji wa maonyesho ya sita ya biashara yaliyofanyika Mwahako jijini Tanga, meneja bandari mkoa wa Tanga Percival Salama amesema.
Sasa hivi kwa mfano, baada ya zoezi lile, mwezi wa 4 bandari ya Pangani kulikuwa na majahazi 60, jumla ya majahazi 60 yaliyohudumiwa. Mwezi wa 5 tumepata jumla ya majahazi 83, ongezeko la majahazi 23. Hii ni ishara kwamba sasa elimu imewafikia watumiaji, wasafirishaji pamoja na wenye mizigo, ya kwamba kumbe kupita kwenye bandari rasmi za Tanga na Pangani hakuna hasara, gharama zake ni nafuu ndogo sana kuliko hasara ambayo mtu anaweza akaipata akipita kwenye bandari zisizo rasmi, kukamatwa kwa mzigo, kutaifishwa na kupata hasara kubwa kabisa ya kibiashara.
Mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa amesema maonyesho hayo ni fursa kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Kwanza ni kuwapa fursa wawekezaji wanaozalisha bidhaa mbalimbali kuzionyesha kwa umma mpana, tena kwa wakati mmoja. Bahati nzuri hao wanaozionyesha bidhaa hizo wanatoka maeneo mbalimbali ndani na nje. Lakini pia ni kuwapa fursa wananchi kwa wakati mmoja na katika eneo moja kuona nini kinachozalishwa katika viwanda.
Akifunga maonyesho hayo ya siku 10, naibu waziri Hasunga alieleza kuwa safari ya uchumi wa kati wa viwanda unatakiwa kwenda sambamba na kilimo cha kisasa chenye tija na kutaka maonyesho hayo yatumike kama mtandao wa kibiashara na vivutio vya utalii.
Msingi mkubwa wa maendeleo ya nchi yetu kwenda kwenye uchumi wa kati, lazima tuhakikishe kwamba tunajenga viwanda. Na maonyesho haya ni ushuhuda tosha na ni ushahidi wa kutosha kuonyesha namna nchi yetu ambavyo watu wengi wamejipanga kuwa na viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Nimeziona bidhaa nyingi sana zinazotumia malighafi nyingi kutoka hapa ndani ya nchi. Kwa kweli, hongereni sana, mnafanya kazi nzuri.
Maonyesho hayo ya biashara hushirikisha wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi na hufanyika Mei 26 kila mwaka.